Lakini wanasema pia wanawachuoni wa Kiislamu kwamba qiyamul layl, na hili ni jambo ambalo watu wengi tunalipuuza. Qiyamul layl min da'bi salihin, ndiyo mwenendo na tabia ya watu wema. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha katika huu ulimwengu, mtu anasimama 40 sana, miaka 40 hajawahi kuacha qiyamul layl, kila siku anasimama usiku kuswali, miaka 40, mwaka wa kwanza, wa pili, hisabu miaka 40. Na kuna watu miaka 40 hawajawahi kusimama kuswali. Naona tofauti katika mambo ya kheri ambayo tutfi'ul khati'a, salatu rajuli fi jawfi al-layl, na hii ndio da'abu salihin. Bali wanasema wanaochuoni kwamba ile aya tuliyoisoma katika suratu Az-Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Kutajwa suala la watu kusimama usiku, kisha likatajwa suala la ahlul ilm kwamba waambie hawalingani sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui. Kutajwa ahlul ilmi hapa, wanasema yadullu ala anna qiyama al-layli min simati ahli al-ilm. Aya hii inafahamisha kwamba watu kusimama usiku kuswali ni katika alama njema za watu wa ilmu. Kama wewe ni mtu wa ilmu, basi utakusimama usiku. Ni sima min simati ahli ilmi. Na asiyaqi inafahamisha kwamba mtu ambaye la yaqumu al-layl la yastahiqu hadha alwasf, hastahiki wasifu huo. Kaifa tanamu al-layl? Kam ila kam tanamu al-layla wal-umru yanfadu, mpaka lini? Kwa hiyo simatu ahli al-ilmi ni kusimama usiku, na si lazima usimame kutoka saa 7 za usiku au saa 8 mpaka alfajiri. La, si hivyo. Yani wewe ukaweka wakati wako ukaratibu kwamba sasa ni saa hii ni nusu saa kabla ya salati alfajiri, kabla fajiri haijaingia, amka, jiandae, tumia dakika 10 15, jiandae, simama, swali rakaa 2 lillahi rabbil alamin. Soma ambacho Allah kimetayasari kwa kimekuwa chepesi kwako katika Qur'an. Kishamaliza swali witri. Alfajiri imeingia, pameadhiniwa, alfajiri imeingia, basi swali rakaa 2 za kablia, nenda zako msikitini. Ukiangalia ni nusu saa pengine au dakika 40 ambazo zinaweza kuubadilisha, bali hakika zikaubadilisha umri wako kati ya kheri na baraka. Huwezi kusimama usiku mwingi huko, wajua mimi sitaweza kuamka, basi swali kabisa kabla hujalala, swali rakaa zako, swali witri, lala, leta adhkar za kulala, lala. Allah akikuwafikisha kusimama na ukaikania kwamba nikiamka nitaswali, kama hukuamka utalipwa kwa nia yako, innamal a'malu binniyat. Lakini kulala tu kama mzoga, huna mpango wowote, maisha yako yuko si jambo zuri, si alama ya kheri. Hili nalizungumza kwa tulabu ilmi na wengineo katika Uislamu wa kawaida, hasa hasa wale ambao tayari washaingia katika umri, mtu ana miaka 40, 45 na kuendelea. Watarajia nini tena baada ya hapo? Vurugu zile za ujana zishakupita miaka 30, 20 na ngapi, huwezi tena mambo ya ujana kama yaweza, si kwa kiwango kile. Ile akili ya utu uzima ishakujia, ndio wakati wako sasa wa kurudi kwa Mola wako. Kwa hiyo kila unapopata nashati ya qiyamul layl, basi wewe fanya. Leo una nashati ya kuamka mapema, amka, swali, muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Una matatizo mangapi wewe yanayokukabili katika shughuli zako, biashara zako, kazi zako, familia yako, watoto wako na mambo tofauti tofauti? Simama umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo lina khairi nyingi ndani yake. Wa innahu layasirun Liman yassara Allahu ta'ala alayhi, ni jambo jepesi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Na ukitaka ukishajiona kwamba wewe ni mtu wa kulala sana, basi lala mapema. Ukishaswali isha, umeswali baadia, lala. Lakini usilale ukiwa tumbo lako umeshiba kweli kweli. Utamka saa 1 asubuhi. Watu wengi sema unajua mimi nikilala bwana, kwa sababu washiba sana wewe. Wala kweli kweli wakati wa usiku si sawa. Linadhuru hii pia katika afya. Lakini kama usiku kila kidogo tu hivi, au umekula mapema kabisa ukalala tumbo lako liko tupu mathalan, utaamka tu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni mepesi kwako.